Wastani wa kuishi katika kijiji chetu utaongezeka kwa miaka 5 kufikia miaka 60.
Yeah. Kwa hivyo tukiongelea kuhusu afya, hili ni jambo muhimu sana kwa sababu tunajua ya kwamba bila afya hauwezi kuzalisha. In fact, kuna umaskini ambao unaletwa na kukosa afya, kwa sababu kama huna afya hakuna kazi ambayo utatenda. Kwa hivyo wakati ambapo tunaenda kwa vijiji vyetu, lazima tuangalie hali ya kiafya tuko wapi, na wakati ambapo tunajua kwa hali ya afya tuko wapi, then tutaangalia ni mambo gani ambayo tunaweza kutenda ili tukaweze kufikia kile kiwango ambacho tunahitaji kufikia, ya kwamba kila mtu akawe na life expectancy ya miaka ngapi? 60. Tunaona siku hizi kuna ugonjwa ambao unapeleka watu wengi sana, si ndio? Ni jinsi gani tunaweza kukomesha ugonjwa kama huo? Unajua serikali yetu mara nyingi inapambana na kutibu. Ukipata ugonjwa utaenda hospitali na utatibiwa. Serikali ina provide health services. Lakini kama NGO sisi tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza kutumia kuzuia ule ugonjwa ili usiupate ule ugonjwa. Kwa mfano, kuna magonjwa mengine ambayo inasababishwa na kukosa madini mengine kwa mwili. Kuna wale watoto ambao wanakuwa wagonjwa sana ni kwa sababu wamekosa aina ya madini mwilini. Kwa hivyo tukiwapa elimu na kuambia kwamba mtoto ni lazima apate kila aina ya madini katika mwili wake, umuhimu wa madini aina ya protini, aina ya vitamins na kila aina ya madini, kwa sababu tutaambia kwamba tunajua madini aina ya vitamins inafanya nini kwa mwili? Inazuia magonjwa. Kwa hivyo tukifanya hivyo, tukisensitize, tuambie watu ya kwamba tukuze matunda kwa wingi ili watoto wetu wawe na afya, wasiwe wagonjwa kila mara. Wakule mapera, wakule avocado, wakule machungwa. Ni mara nyingi I think huku kwetu hatupandi machungwa, si ndio? Kwa hivyo watoto wetu hawapati kitu kama machungwa, passion fruits, na ni vitu ambavyo tunaweza kuvipanda. Ni kwa sababu tu hatuna ile elimu ya kwamba tunaweza kukuza vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiangalia vizuri utaona kwamba hizi goals zingine hata zinaingiana pamoja.